Aya, mimi nikaingia hapo, alafu na ujanja ujanja nika make only one call. Kesho ya asubuhi mzee wa bloka akuja kuniomba msamaha, kaniambia pole bwana, pole bwana. Gavana mwenyewe karibu apigwe chopa, akapelekwa J block. Ni sasa wale ambao wamefanya hizi petty cases kama stealing, hizi defilement, nini nini. Sasa prison ni noma sana, prison si rahisi, prison ni noma, lakini mimi nashukuru Mungu, I learn a lot from prison. Nimesoma mengi sana kutoka prison. Sasa ilifika wakati mkubwa wa polisi alikuwa anatuita ye mwenyewe anatuuliza, mnataka kuongea na mheshimiwa? Namwambia yeye tunataka kuongea na yeye. Na kutoka kwa block yetu ufike kwa penye yuko ni noma sana. Sasa aliandikia barua, sasa kila gate apita na hiyo barua mpaka kwa huo mkubwa. Sasa tunaenda hapa na tupatia simu, tunaongea na Babu Owino, alafu anatuambia ongei na watu wengi na watu wengine. Sasa kukua prison, kukua rimandi ni noma, ujui utotoka lini. Umejua mfungwa yeye anajua ikifika 2027 ama 2026 nitatoka, lakini rimandi ajui atatoka lini prison kama una cash bail ama bond. Alafu kuna wengine wananyimwa bond na wengine wananyimwa cash bail. Sasa ujui utatoka lini. Alafu hapo kichwa ya watu ni mbaya sana. Watu wako na kichwa mbaya kabisa. Ukienda hapo kama we pia kichwa yako si mbaya, utanyanyaswa. Unaamshwa saa 11, mahesabu wanahesabu kama wafungwa vile walilala. Kuna mwingine ametoroka. Baada ya mahesabu wanafungua milango zote, watu wanaendea uji, uji iko kwa mlango. Ukishakunywa uji unaingia, unafungiwa. Usafi, lakini usafi wameweka mbele. Baada ya hiyo watu wanatoroka, wanaenda wanaota jua. Kwa block yetu tulikuwa 800 remandees. Hiyo ni K block. J block almost ilikuwa 700. Then L the same. Sasa kukua in prison, kama ulisikia anaitwa nani yule MP wa Mumias, anaitwa Waluke. Yeye alikuwa industrial area. Hata wakati tulikuwa maandamano, Maina Njenga alikuwa anapumzika industrial area. Zachary Okoth Obado, former of Migori, alikuwa anapumzika industrial area wakati walikuwa anashikwa shikwa. Sasa ndio nilirealize, mi niliona kama Waluke alikuwa anahojiwa kwa Citizen, alikuwa anasema ukienda each block iko na gavana wake na watu wanalala hivi. Waluke ndio nilisikia akisema hivyo, watu wanalala hivi. Alafu kuna wakati ikifika gavana anasema watu wamechoka kulala na upande moja. Sasa watu wajipindu, ulale na left mpaka asubuhi. Na kwa rimandi kwa hall, kama mmelala, kwa sababu mnalala kipande kipande hivi, uamke, umeenda haja, ukirudi hakuna nafasi yako, utasimama mpaka asubuhi. Unasimama mpaka asubuhi. Na hapo kwa remand, my friend, pale jamaa anakuja na vidonda, vidonda za risasi, vidonda za mob justice. Sasa pale yani kuna wale ambao wameshinda hata mapolisi na akili. Polisi yako hapo, lakini kuna wale ambao wamemshinda na akili.